Mtoto akaondoka. Moses Phiri ni mchezaji mmoja mzuri sana, anakaa na magoli yake kwenye BENCHI. Kwa nini? Tumuulize vizuri, labda kocha, tatizo ni nini juu ya Moses Phiri? Wakati Moses Phiri anaweza akatuofa mambo mengi sana, ni mzuri, ni mkimbiaji mzuri Moses Phiri kwa kweli. Yani tunamwomba tu kocha aendelee kumwamini Moses Phiri, ni mchezaji mmoja mzuri sana, atusaidie kwa hilo. Kikubwa zaidi ampe nafasi kubwa zaidi kama alivyompa leo, kafanya mambo mazuri na kascore goli.
Wewe unadhani kuna ulazima kuanza double striker Moses Phiri na Jean Baleke?
Kuna ulazima wa kuanza double striker Moses Phiri awepo ndani, ina ulazima huo kwa sababu wote ni wazuri.
Simba mmeruhusu magoli katika kila mchezo wa hivi karibuni, mmekuwa mnaruhusu magoli. Mnaelekea sasa katika dabi, hamuoni kama kuna hatari kubwa?
Naam, tunaruhusu magoli, ila tunaposema tunaruhusu magoli ni kweli tunaruhusu magoli. Saa cha kufanya dabi tarehe 5 inakuja dabi. Nadhani kocha atakaa na vijana wake, ataangalia wapi amekosea na wapi aweze kurekebisha katika makosa ambayo anajitokeza mara kwa mara kwa ajili ya kuruhusu magoli. Sisi wenyewe kwa kweli inatuuma sana, kwa sababu unashinda goli, matokeo yake hujamaliza kushangilia goli linarudishwa. Kwa hiyo kwa kweli watuangalie kwa upande mwingine, mabeki wafanye kazi yao walivyotumwa na Simba Sports Club, waangalie kuruhusu magoli hivi kwa kweli hatupendezi nao. Tunashangilia kidogo goli linarudishwa. Kwa hiyo tunaomba tarehe 5 kocha aangalie kwamba tunaenda kufanya nini na Yanga, tunaenda kufanya nini Simba inaenda kufanya jambo gani na Yanga. Kwa hiyo tunawaomba waangalie makosa yanayojitokeza mara kwa mara. Haya makosa yanakuwa hayaleti sifa nzuri katika Simba Sports Club. Sisi tunakuja kwa ajili tunaipenda Simba yetu, hatutaki kukosa mechi hata moja hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo nawaomba wajirekebishe. Hii mambo ya kurudisha magoli sio kila tunapocheza goli tunashinda na tunarudishwa goli. Kwa kweli aangalie upande mwingine, sisi hatujahitaji mambo kama hayo. Wacheze wachezaji, wazuie na kuzuia, kushambulia tushambulie na kuzuia pia tuzuie.
Ngoja tuambie kwa mke hapa. Baba, umesikia huko nasikia mnacheza pira gumu.
Hiyo anaisema yeye.
Eh?
Si pira letu biriani. Hatunaga pira gumu sisi. Si sio prison.
Eh.
Au prison ndo anacheza mipira hiyo. Si hatuko huko.
Mmetoka huko kabisa.
Sisi hatuko huko.
Umeonaje kiwango cha Lunyasi leo?
Yaani hawa wana ile mazoea kwamba wakienda kule kwao kule Ihefu ndo wanachezaga pira hilo gumu. Leo hapo wamekutana na mtu anacheza pira biriani.
Kwa namna ambavyo umeiona Simba yako iliyocheza hivi leo mbele ya Ihefu. Baada ya hapa mnakwenda kukutana na Yanga Afrika.
Mimi kila siku timu yangu inashinda. Mimi sijafungwa. Kwa hiyo siwezi kuikosoa sana. Yaani makosa madogo tu ambayo ya kurekebishika. Na kingine labda kuhusu sababu ya Phiri. Yaani Phiri kuna muda fulani tunaweza tukawa tunakaa BENCHI tunasema Phiri ana nini? Phiri ana nini? Lakini kuna watu wanawaumbua. Umeona eh? Yaani kama kuna watu waelewani nao lakini Phiri huwa anawaumbua. Mechi ngumu huwa Phiri huwa anatukomboa. Mechi zote ngumu zote Phiri huwa anatukomboa. Mimi naomba tu viongozi na kocha hebu wajaribu kumpa nafasi kwanza Phiri. Hata dakika hata 90 amalize. Tumwangalie.
Kwa hiyo mmeenjoy kuona namna Phiri ambapo anaingia na amewasaidia kupata goli la pili.
Tumeenjoy. Nishakwambia sasa hatujafungwa. Sisi hatujafungwa hii mechi karibia 20 sio na ngapi. Kwa hiyo siwezi kuongea sana, kuikosoa sana. Timu yangu haijafungwa. Hebu waulize waliofungwa kwanza timu zao zikoje.
Sawa sawa. Eh? Swali limefika huko. Timu zenu nyie zikoje huko?
Zikoje?
Ladha ya kuruhusu wao hawaijui.
Alafu mpira una maajabu yake. Ligi anaongoza nani?
Kwa sasa anaongoza Yanga. Kwa sasa anaongoza Yanga.
Sio kwa sasa, nimeuliza swali. Ligi anaongoza nani?
Yanga Afrika.
Sasa unaweza ukaenda sehemu ukatoa matokeo pacha, lakini bingwa akachukua mwingine. Umeona? Lakini sisi tulivyozikamata pointi zetu, sisi ndo tunaongoza ligi. Tuulize ladha ya kuongoza ligi. Sisi tupo juu. Sisi ndo tunataka tucheze kibingwa. Sisi tunacheza kibingwa bingwa. Sisi tunaongoza ligi na tunacheza kibingwa bingwa. Yeah, sisi ndo mabingwa Na ili kombe tunalitetea mara tatu mfululizo na ndo tunachukua tena kombe mara ya tatu mfululizo.
Kibingwa bingwa. Wakati wewe unasema hivyo mara tatu mfululizo, wao hawajaruhusu kufungwa.
Sisi ndo bingwa. Yeah. Hawajawahi kuchukua kombe la NBC.
Hajawahi, ndio.
Tarehe 5 tunawakanda, tunachukua kombe hili tena.
Ni rahisi hivyo.
Ni rahisi.
Kwa nini?
Sisi hakuna timu ambayo tulifunga magoli mengi na mara nyingi ni Simba Sports Club. Ndio timu tulifunga mara nyingi tangu dunia inaanzishwa. Sisi hapa hatujamfunga Azam, hatujamfunga mara nyingi, Prison hatujamfunga mara nyingi, ila Simba tumemfunga mara nyingi tangu dunia inaanza, tunamfunga kuliko timu yoyote. Kwa hiyo mimi nakutana naye tu kesho kutwa, nampiga goli zake, anarudi nyumbani kukanda maandazi, amsaidie ndugu yake. Basi.
Lakini ukumbuke kwamba Robertinho ana rekodi yake fulani mbele ya Yanga Afrika.
Nakwambiaje, rekodi huwa zinavunjwa. Rekodi zinavunjwa. Na sisi ndo tunachukua kombe. Sisi tunachukua kombe. Nimekwambia tena, sisi Yanga tunachukua tena kombe. NBC timu amechukua Yanga tangu NBC ije mara mbili mfululizo tunalichukua. Hii ndio NBC. Mshindi anapewa milioni 600. Sisi ndo tunachukua ile kombe. Na NBC ndio benki na ndio kwetu tumechukua sisi mara mbili mfululizo.
Sasa
Simba hajachukua. Sasa kama hajachukua, mimi naongea na mtu hajachukua kombe. Mimi ndo bingwa champion.
lakini ndo hii analitaka hii.
Mara mbili mfululizo nimechukua. Sasa mimi naongea na nani?
Hivi mimi nataka nikwambie kitu.
Kumbe analitaka, mimi nijua akachukua.
Unabishana naye mtu ambaye ameshafungwa. Wewe ndo unatakiwa unioji mimi, sijapoteza mechi hata moja.
Kwako.
Ndio.
Mimi ndo akunioji, mimi ndo akuniuliza NBC mnaichukuaje? Unamhoji mtu ambaye ashafungwa na mtu kafungwa na ambaye nimemtandika hapa leo mwenyewe kashakwambia kwamba nimefurahi. Umeona?
Wewe umemlipia kisasi.
Nimemlipia kisasi mwenyewe.